Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana kesho ni
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Alhamdulillahi, tushafika katika kaunti ya Tana River katika kijiji cha Hamesa, na tumefika hapa kwa minajili ya kuja kuanzisha mradi wa 8 wa uchimbaji wa kisima, na alhamdulillahi pesa hizi ambazo tumekuja nazo shilingi 150,000 zimetoka kwa kikundi ambacho kwamba kiko katika eneo la Scandinavia, na kikundi hiki ni kwa mara ya pili kutuma pesa zao na kuanzishia miradi ya kisima katika maeneo kama haya. Walituma kwa mara ya kwanza tukawachimbia katika eneo la Bularahma, na hivi sasa pia ndugu zetu kama hawa kutoka Scandinavia wakatutumia ili tuje tuchimbe kisima cha pili katika eneo hili la Hamesa. Tuwaombea Mungu, Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu na kuwapa moyo ya kuweza kuisaidia jamii. Lakini pia napenda niwaambie watazamaji wapendwa, wale ambao hawana uwezo, napenda niwakaririe kwa mara ya pili niwaambie ya kwamba nyinyi pia muko na njia ya kuweza kusaidia miradi kama hii au kusaidia khairati kama hizi, nao ni kwa kule kuchukua video zetu na link zetu kuzisambaza, kwa sababu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema man dalla ala khairin kafa'ilihi, yeyote ambaye atadulisha jambo la khairi basi huwa ni kama amelifanya lile jambo la khairi.
Allahumma salli sallam alayhi.
Kwa hivyo utakapokuichukua video hii na video nyingine ambazo kwamba ni za project kama hizi za kusaidia ukazisambaza, basi wale watakao kusaidia watakapokupata thawabu na wewe pia utapata fungu lako. Na kabla ya kwenda kwa wazee wenyewe wa kijiji, tutapeana amana hii ambayo kwamba imetoka kwa ndugu zetu kutoka Scandinavia, na amana hii nililetewa na mama ambaye mama mwenyewe alipokea kutoka kwa mume wake kutoka huko Scandinavia, na mume wake huyu pesa kama hii ameipokea kutoka kwa kikundi cha kutoka huko Scandinavia, na imani ya kuwa salamu zimefika kwa ndugu zangu kutoka Scandinavia. Scandinavia maskandi.
Sawa sawa.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru sana, tushafika katika mji huu wa Hamesa.
Wa alaikum salam.
Lengo na madhumuni ni kuwawekea ndugu zetu mradi wa maji, na inshallah taala kazi zetu alhamdulillah ziko wazi. Sisi AQ tuko wazi kabisa, ukifuatilia utapata kila kitu kiko sawa sawa. Njoo mwenyewe ushuhudie mwenyewe, tutakuonesha moja mpaka mwisho inshallah taala. Nasema shukran wa jazakumullah khair.
AQ ni mwangaza wa
Ndio msemo wako.
Ashasahau. Ashasahau.
Ile ilikuja tu ile.
AQ ni mwangaza wa jamii yote.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sawa sawa.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mola wa mbingu na ardhi, na Mola ambaye ametujalia sisi binadamu kuwa dunia hii, na ametujalia sisi kuwa Waislamu tuwe katika kalima la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Muhammad.
Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ningependa kumshukuru wa ndugu zetu wa AQ kwa kutuletea mradi kama huu, baada ya wao kututafutia kila njia, na Mwenyezi Mungu akamsaidia wakapata wenzao waje kutuletea mradi kama huu. Ukweli wa mambo ni kwamba tulikuwa na shida ya mradi kama huu, tulikuwa na shida ya maji, ambaye kwamba maji ni uhai ya binadamu. Binadamu paka kunywa maji kuishi kwake ni ngumu.
Na sisi hapa mahali tuko, sisi tulikuwa tumefurushwa na maji ya mto Tana kwa sababu ya mfuriko, na serikali ikatushauri tuje hapa tuanzishe maisha mpya. Na sasa tunataka tujenge msikiti hapa mahali na hii kisima tupate kunwa na pia kutawadhi. Kwa hivyo wale ndugu zetu ambao wametafuta njia hiyo ya sisi kupata kisima kama hunu, basi hao wametusaidia, na wao tunawaombea Mwenyezi Mungu awasaidie, na yoyote yule ambaye atakaje kuja kutusaidia ama ametoa shilingi yake kusaidia sisi, basi tutamwombea na tunamtakia amani na rehma apate kutoka kwa Mwenyezi Mungu na aingie pepo yake Jannatul Firdaus inshallah. Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Mengi yashasemwa na ustadh wenyeji hapa. Mimi langu kuongezea. Kwanza nitakusema kuwa umma uliokuwa hapa kwaitwaje?
Hamesa.
Hamesa. Uliokuwa hapa Hamesa ni zaidi ya familia 300. Wao leo tumekuja kuwachimbia kisima, wametoa kilio cha msikiti, na tusisahau pia hali zao pia ni ngumu. So inshallah tuwakaribisha wenye uwezo wa kutoa nguo zao, wenye kuleta vyakula. Wakati kwa tuna safari kama hizi zinawafaa watu kama huku, iwe tutawaletea watu at least wapate vyakula vya kuastiri wao. Na upande wa msikiti walivyosema ni kuwa wao walikuwa karibu na River Tana, wakaweza kuletwa upande huu. Sasa ndio huko wataka kupajenga upya, walete msikiti na hicho kisima kiwafae upande wa kutawadha na kuendeleza maisha yao. Kwa hivyo sina mingi ya kusema, ni kuwashukuru nyote watazamaji na waliotoa amana hii. Shukran, jazakallahu khairan.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa thanaa wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ihdina bifadlika fi man hadayt, wa afina fi man afayt, tawallana fi man tawallayt, wa barik lana min alkhairi fi ma hadayt, wa qina sharra ma qallayt, fa innaka taqli wa la yuqla alayk, wa innahu la yudhillu man walayt wa la yu'izzu man atayt. Tabarakta rabbana wa ta'ala, falakal hamdu ala ma qallayt, wa nastaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatiha.